Tua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Kama shule imekuwaje?
Poa, umeshinda poa. I hope hujalia leo.
Ai, si zilieka niko na we na mama. Mi niko poa.
Umeenda kuona Mira? Alikuwa anashinda akiulizia namba yako vile ulikuwa Nairobi.
Usijali kama nitaenda kumwona baadaye.
Mi nimefurahi juu umekuja. Mama alikuwa mgonjwa na nilikuwa scared. Usiniache tena.
Pole kamam. Sahii niko huku. But with time, itabidi nimeenda. Si unajua lazima nijitume.
Hujamaliza shule?
Tumefunga. So lazima nipige hustle kiasi, ndo niongeze pesa ya fee.
Usijali Josh, Mungu atakusaidia. Mama alisema watoto wa Mungu hawatateseka.
Uko right kamam. That's why nafanya everything possible ndo nione ukismile.
Usiseme everything possible na usiibe, fanya ile kitu mzuri.
Kamam, twende ukule, ulale. Si unajua kesho uko shule. Ah, twende.
Mama Gina. Mama Gina. Mama Gina, breaking news. Hii utapenda.
Ni nini? Umenibebea udaku gani?
Udaku kati yako na mimi ni nani mdaku?
Eh.
Anyway, leo nina furaha hata ukijaribu kunikasirisha namna gani hautaweza chochote. Uko ready?
Ah, webu niambie bwana. Masikio yangu hata inawasha.
Hata leo nasikia kuchinja kuku. Fununu huko nje zinasema Josh yuko hapa kijijini na sisi. Hivi tunavyozungumza yuko hapa na sisi.
Eh. Hiyo sasa si ni kusema ni trimester imeisha. Na ikiisha sinamaanisha obviously wanarudi nyumbani.
Leo ndio nimejua mke wangu hakusoma. Trimester ina miezi mingapi? Eh? Nyamaza kama hujui kile unasema, eh? Mi naona akili yako ni kuhesabu tu sadaka, lakini mambo mengine hujui.
Oh, umeanza matusi? Umeanza matusi saizi Andrew? Eh? Tuanzane. Ah, anyway, we niambie. Umemuona ama umesikia?
Sijamuona, lakini nimesikia watu wakisema huko shopping center wameona mtu kama yeye.
Eh, lakini itabidi ufanye uchunguzi. Unajua watu hufanana.
Hata kama watu hufanana, hiyo ni legit. I can feel it. I can feel it.
Eh. Hii nayo itabidi ufanye uchunguzi. Manake hii nataka kucelebrate in style.
Hiyo niwachie. Niliwaambia hiyo university ataionea tu kwa barabara akipita kule.
Ehe.
Hata nasikia kununua mguu wa ng'ombe tunywe soup.
Hey, nimeamini sasa wazee wa kwenu walikuwa wanasema aje.
Unaweza kaa tu Mama Josh.
Mama Josh, unajua wewe ndio nguvu ya boma yako. Mi sipendi kukuona hivi,
Akimira, sijui nitafanya nini. Inaniuma kuona Josh akiwa na stress hivi, na akiendelea hivi nitampoteza.
na ndio maana unafaa kuwa strong for him. Sawa?
Mira, wewe ni msichana mdogo sana, lakini unaongea kama mtu mzima. Mimi ndio nafaa nikupe ushauri.
Unajua Mama Josh, hii life inaweza kukufanya ukamature very fast. Mi pia nimepitia changamoto tu kama zenu. Ni vile watoto wako wako very lucky, wako na wazazi wote wawili.
Mira, akipole, sikukusudia kukumbusha machungu ulipitia, lakini jua niko hapa na ninakupenda.
Usijali Mama Josh. Okay? Shika hizi dawa. Zitakusaidia na maumivu na zitakutuliza kiasi. Sawa, zitakupatia nguvu pia.
Asante sana Mira, Mungu akubariki. Nitapata nguvu na nita take care of my family.
Usijali. Mimi haja yangu ni kukuona tu ukismile and taking care of your family. Sawa?
Asante sana.
Na nataka kuandika ripoti kidogo, alafu niende nyumbani. Naweza kupeleka?
Hata usijali, hapa ni karibu, nitafika tu.
Okay.
Asante.
Cindy, jamani, mbona nakutuma usiku peke yako? Si ningekuja tu maziwa.
Hata hivyo ndo nilikuwa nataka, lakini mama aliinsist juu ni hapa. Josh amekusalimia na ni vile amechoka hataki kureceive wageni sahi.
Sasa si niende basi niekeze manguo alafu tuendanishe nikamsalimie. Niko sure by now amerest.
Aa, utakuja kumsalimia kesho na usisahau notebook na pen.
Za nini tena?
Kumstudy.
Mtoto sioniweza.
Wakita wengine watasema niko na kichaa, lakini wananiita Gunduu. Wakita wengine watasema niko na kichaa.
Ulikuwa unafanya nini hapo?
Weka mtoto, una heshima kwa wazee.
Wacha niende niite babangu umwambie ulikuwa unafanya.
Wewe, niliona chura akiingia hapo pale hivyo.
Wewe na uongo mko hivi, hamwezi achana.
Ndugu yako alikuja?
Karibu uangalie. Mom. Mom.
Eh?
Mom, nimeona Andrew kwa fence yetu.
Andrew amesema anafanya nini huko?
Amesema ameona chura akikuja hapa.
Chura? Ama amesikia fununu niko around amekuja kuconfirm. Hii vitimbi ndo sipendi.
Kwani kuwa home ni shida?
Sio hivyo kama udaku ya Andrew na try kuavoid.
Huyo mzee atasema na atachoka. Cindy, hebu kuja unisaidie kuongeza kuni kwa moto kabla dadi afike.
Dadi ako hosi.
Hosi? Mbona?
Mira aliniambia alienda check up after 3 days.
Tena? Na mbona hakutuambia? Lakini na sisi ni familia.
Tulia mam. Bora ako sawa. Akikuja atatuambia shida ni gani.
Ama anaogopa shindano. Hataki tumuone akilia.
Hey. We?
Mam. Mam, pole. Najua niliongea vibaya ile time.
Yote uliyosema Josh ni ukweli. Nimeachilia familia yangu ikatusiwa. Unafanya vibarua ndio utulishe. Haki Josh, pole sana. Nitajaribu kuwa mama mzuri. Na nitaongelesha baba yako pia abadilike.
Lakini mam, unajua afya yako si nzuri. Siwezi sikia vizuri kaa uko sawa mam. Hata mambo ya dadi isikusumbue. Tutaishughulikia pamoja mam. Chenye tutafanya tu tumuombe.
Josh, hii miaka yote nimekuwa nikiombea babako. Nimedharauliwa, nimetusiwa, nimeaibishwa Josh juu ya babako. Hata kuishi kwa hii kijiji ni shida tupu. Nilikuwa namuomba Mungu angalau Josh usome, unitoe kwa hizi mashida. Lakini kama mashida zitaki kuniachilia.
Mam, nitasoma, nipate kazi. Hutalia tena mam. Nataka uishi maisha marefu mam. Ndio ufurahie mali yangu.
Sawa?
Ni sawa Josh. Kwa imani yake Mungu nitaishi.
Hutalia tena mama. I promise.
Asante Josh. Mam. Ni nini hii unaweka kwa bag?
Nimepata friend mpya anaitwa Zawadi.
Wow. Amekuja juzi ama?
Ametoka Nairobi, ndio nampelekea hii mandazi.
Ametoka Nairobi lakini unampelekea mandazi.
Kwani watu wa Nairobi wapendi mandazi?
Kamam, si hivyo. Mimi hudhani hao wamekula mandazi na mikate mingi hadi wamechoka.
Lakini Zawadi hana maringo na hadharau watu.
Mam, na wanaishi wapi?
Unaona ile nyumba ya supu imepakwa rangi huko chini hapo.
Lakini si huko ni mbali. Ebu harakisha uende shule, utachelewa. Enda uvae uniform. Sai sai.
Sawa mama.
Josh, bado unajifunika hivyo
Dad, heri hivi. Unajua naogopa kukutana na wanakijiji wenye wanafurahia tukiumia. Hata nilikuwa nataka kupitia ile njia ya kichaka ndo nifike kwa Chief Matata haraka.
ama nikupeleke?
Hapana dad. Acha niende nimuelezee ndo nirudi haraka.
Nazi insist.
Dad, ni insist. Sawa. Kama unaziinsist, twende basi.
Josh, sifurahi ukijifunika hivi. Hawa watu naogopa hapa, kila mtu ako na shida zake na siri zake.
Najua dad, but mi siri yangu ni ya bad luck. Imagine wanakijiji walinichangia wakijua naenda uni. Sasa ina feel ni kaa nimefail kijiji mzima.
Josh, hakuna mahali imesemwa kwamba life itakuwa straight. Hata hii barabara iko na kona pale, iko na milima na mabonde pale chini, na wewe bado ni kijana mdogo. Mara nyingi utapatwa na setbacks.
Dad, unamaanisha setbacks?
Sasa ndio hiyo. Wajua, usinione mimi ni mlevi ati sijui Kiingereza. Ninakijua, ni vile sipendi kukiongea. Na hii akili uko nayo nzuri hivi, hii lazima ni ya mimi babako. Hata mamako sio zuzu kama Monica. Ni mwerevu sana, usimwone hivyo.
Dad, ni venye mashida zimetuandama. Najua tungekuwa matajiri sana hii kijiji.
Ndio maana niko na wewe na Cindy. Mtatutoa kwa hii matope.
Dad, bila fee naona tukipotelea kwa matope wote.
Twende.
Najua Maulana atanikomboa. Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka, nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti